An Abi Musa Abdullah bin Qais, Abi Musa al-Ash'ari anaitwa Abdullah bin Qais, Abi Musa al-Ash'ari jina lake ni Abdullah bin Qais. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, amesema, man hamala alaina silaha falaysa minna, mwenye kubeba dhidi yetu silaha huyo sio katika sisi. Kwa maana mwenye kuchukua silaha kwa ajili ya kututisha na kutaka kutupiga, huyo sio katika sisi. Hadithi hiyo inaharamisha kutoka katika juu ya aimma, tahrimu alkhuruj ala al-aimma, wa haramu wa kutoka kwa viongozi, wa humul hukam, nao ni viongozi. Walau hasala minhum ba'd almunkar, walau hasala minhum ba'd almunkar, hata kama itatokea kwa wao baadhi ya maovu, maadamu hawakufika kwenye ukafiri, ma lam yasil ila al-kufr, maadamu hawajafika kwenye ukafiri. Fa inma yatarattab ala al-khuruj alayhi min izhaq al-arwah, kwa sababu yale ambayo yatazalikana kutoka kwa wao ni kumwaga damu, ni kuzitoa roho, wa qatlu al-abriya, na kuwaua watu ambao wasiokuwa na hatia, wa ikhafatu al-muslimin, kadhalika na kuogopesha Waislamu na kuondoka amani, wa dhihabu al-amni, na kuondoka amani na nidhamu kuharibika, wa ikhtilalu an-nidham a'zam min mafsadati baqaihi, ni makubwa zaidi kwa ufisadi kuliko kubakia kwao. Kwa maana watu wakishatoka kwa mtawala, kwa yale ambayo mtawala labda ameyafanya katika maovu, ufisadi unatokea mkubwa zaidi. Nchi haiwezi ikarudi kama vile ilivyo. Watu watang'oa taa, wataiba, watavunja maduka, maji yatakatwa, vitu vingi, watu watakufa, mambo mengi yatapatikana. Na hayo tunayashuhudia Libya, Iraki na sehemu mbalimbali, Somalia na sehemu mbalimbali. Au amsikii kwenye redio? Nyinyi mko hapa MTIMKAVU amsikii? Basi huko Morocco pia, Kenya, vurugu tu. Sasa faida iko wapi? Hamna faida. Faida hakuna kabisa. Hata kama mtawala atafanya munkar, uovu mbele za watu na nini, kwa sababu kuna watawala wengine wanafanya mambo ya munkarati mbele za watu, lakini unaangalia, je, tukitoka itakuwaje? Vurugu zitaingia.